Nitaliangazia swala la BBI kwa ufupi sana. Ndugu zetu wa Meru walikomesha rege. Raila akapiga hesabu zake, akaona mafala ni watu wa pwani, hati akaja kuanzisha rege pwani. Sisi wa pwani tutaizima rege mara mbili. Akatafuta pacha wake Joho, akaenda kwa Samboja, alafu akaja kwa Joho because he knows their constitutional knowledge is deficient. Mimi nataka kuambia, you do not need the BBI to be inclusive. Nini inamfanya Uhuru Kenyatta asiweze kuwa inclusive katika serikali vile iko sasa? Uhuru Kenyatta ameenda katika mtindo wa kikabila. Sasa amewadia wakati wa kuondoka, amesema sasa ati anataka inclusivity. Leo Atwoli atuambia ati wako na njama ya kumhakikisha Uhuru Kenyatta atatawala tena. Jana gazeti la Nation likasema Raila ako na bullet moja. Kila election Raila ambakisha bullet moja. I want to tell you, the Hustler Nation does not have a bullet, it has the silver bullet to win in 2022. Na nataka kumwambia Atwoli na wazee wenzake, Uhuru's time is up. He must leave. Na nawaambia tutawapeleka nyote in retirement. Do not test the will of the people. Ni mkaa mkija kila wakati mkituambia how you are going to manipulate the constitution. You do not need to change the constitution kupata 35% ugavi wa rasilimali. The constitution says, Samboja, not less than 35%, not less than 15% shall be going to the counties. Not less yamaanisha you can give more. That's why, Samboja, your degree is in question in court. Not less. You do not need the constitution kutoa 35, to change the constitution kupata 35%. Kwa hivyo Raila akija Coast Region alafu anatudanganya kama ambao he thinks we have not woken up. Kazeni yangu mmoja niambia nimpe Raila ujumbe. We are eyes, tuko macho. We are eyes, tuko macho. Ati anakuja hapa anatuambia wale maseneta walioshikwa ati walijishikisha wenyewe. You are a man, as Muhammad Ali says, who we have respected over these years. You must cease from half truths. I do not know why katika ile climax ya career yako you have decided to destroy yourself irredeemably. Kwa hivyo sisi tunaomba watu wa pwani. Raila alikuja hapa akazungumzia bodaboda za Ruto, akazungumzia vitu vya Ruto. Raila hakuja hapa kuzungumzia why he sided with Uhuru Kenyatta to destroy the economy of Mombasa through the SGR. You can't fool us all the time, bwana. I am assuring you, hili vuguvugu la vijana na mahasla katika pwani will sweep you to redundancy and to oblivion. Kila siku, kila leo. Wajua, ukiangalia ukweli wa siasa ya Kenya, yale maeneo ambayo yanaitwa strongholds za Raila, unajua hii 3 years I've taken time to reflect. Ukiangalia zile issue mahali zinaitwa strongholds za Raila, they are either poor and or undereducated or ignorant. Kwa ajili nini? Raila's greatest strength is to manipulate poverty and ignorance. Siku moja nilizungumza na Ken Okoth, alikuwa anataka kuja Wiper nilipokuwa katibu mkuu, because wakati ule Raila alikuwa anataka kumsimamisha mtoto wake ndani ya Kibra. Ken Okoth akaniambia, Let me just be prepared in the event I am rigged out of the ODM nominations so that I can come to Wiper. Mungu amweke mahali pema. Nikamuuliza Ken, with such an illustrious career, you are one of the best performing MPs in this country. Umeleta projects za vijana, umejenga mashule, umefanya mambo ambayo Raila in his 15, 20 years as Lang'ata MP could not do even a percent of it. What makes the old man love you so much? Ukweli usemwe. Akasema alipokwenda kumwambia mzee juu ya yale ma program zake, mzee akamuuliza, why do you want to let my army out of the barracks? Na sisi, as we move forward, we must say the truth. Na mimi ndio namuomba William Ruto, ile fursa Raila alipatiwa na Mungu, it is evident hiyo fursa Mungu atakupa wewe katika kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ile wave inaonekana inaanza kusnowball, na kuomba kitu kimoja tu, wakati Mungu atakupa fursa hiyo, don't squander it. Raila akachukua hizo fursa, akanunuliwa na kina Joho, kina Harub, sasa wanataka kununua wawe magavana, akauza nomination, akabangle nomination. Leo amemaliza uongozi wake, he has nothing to show in transitional leadership. Sasa William, kuna kijana anaitwa Stephen Sang, governor wa Nandi, aliniambia ingekuwa mimi niko ODM mara mbili mimi nimembwaga Henry Kosgei. And what Henry Kosgei needed if Raila was popular in Nandi was just to buy Raila Odinga, and he would not have been senator no governor in those two terms. Kwa hivyo tunamwomba William tu awape vijana fursa, awape uongozi mpya fursa, na sisi tuko hapo tumeweka fort, tuhakikishe wale viongozi ambao wanafaa ndio wanaingia katika mamlaka katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mimi concern yangu kubwa, my greatest concern, sio ati kama tutashinda 2022. 2022 there will be a democratic revolution that will fundamentally change government and leadership in this country. Lakini mimi nataka ile katiba ya 2010 ibakie, tuilinde ile katiba. If ile katiba ingekuwa mbaya, Uhuru Kenyatta leo ingekuwa dikteta mbaya sana. He can't stop us here, he cannot stop us before, and he will never stop us in the future. Haya mikutano yanaenda, kina Matiang'i hawana raha because Kenyans have an ability to express themselves. Wanamshika Sudi, anatolewa na koti. They would have loved to have detention without trial. Wanataka kuipora katiba yetu. So the 2010 constitution ndio katiba sisi lazima tuilinde. Na mimi nasema tukiwa wakazi wa Mombasa na Pwani, sisi tushirikiane tukiwa jamii zote, all the communities. Nani ananikumbusha Mohamed kwamba Oscar Sudi ameshikwa, na nitalizungumzia hilo swala kisha baada ya kumaliza swala la Baxter. Kwa hivyo ile katiba ya 2010 ndio inatulinda sisi. Uhuru Kenyatta, marehemu babake Mzee Kenyatta, alipofanywa waziri mkuu wa taifa la Kenya in the 1962-63, kitu cha kwanza mzee hayati Jomo Kenyatta alifanya ni kubadilisha katiba to get an imperial presidency. Mtoto wake almost 50 years down the line anapata nyadhifa. Wakenya wako na katiba ya second liberation, Ile ya kwanza, ile ya constitution, ile ya independence was the first liberation. Mtoto wake baada ya miaka 8 anaona constitutional moment to make himself an imperial president and to ensure continuity of their dynasties. I can assure Uhuru Kenyatta, what your father did, you will not be able to do. History will not repeat itself. Sasa mimi nitaliangazia kidogo hili swala la Sudi. Wajua, wasema Sudi ametukana mama. Wajua, nataka kuliangazia kiusomi. Wajua Kenya leo ni kuelimishana na kuhamasishana. Wewe ukijiingiza katika mambo ya kijamii na ya kiserikali na ya kitaifa, ujue watu kukuinterrogate na kukupekua is legitimate. Ukisemekana mkono wako uko katika hali yetu ya kiserikali, watu wako na haki kuuliza maswali juu wewe una interfere vipi na hiyo serikali. Mimi nilikuwa nikisikia nilipokuwa senator wa CORD, kila nikitega sikio kwa watu wa Jubilee na wasikia wakisema ukitaka kufanyiwa jambo fulani kamuone ndugu yake Uhuru, ukitaka kufanyiwa jambo fulani kamuone dadake Uhuru, kama ukitaka kufanyiwa jambo fulani kamuone ankali yake Uhuru. Hata hapa Mombasa wakati wa election wanatuletea ankali yake Uhuru na dadake Beth Mugo. Ukitaka kufanyiwa jambo fulani nenda kampigia magoti Mama Ngina. Wewe umesikia mtu anaambiwa ndiye akamwone nyanyake kazeni yake Ruto ndio apewe nyadhifa ya serikali? Wewe wamjua kazeni yake Ruto yoyote ama ankali yake? You cannot personalize the affairs of state. Watu hawamtukani mamako. People are telling you we are simply fed up. We are tired. Na alafu wanatumia yale matamshi ya kina Sudi kujaribu kuchochea watu wao. Mama Ngina Kenyatta, Uhuru Kenyatta is not the Central Kenya community. They are individuals in their own right. Na alafu number 2, wale wanahistoria nimefurahi sana juzi walianza kulifungua lile box. Mkaona mambo ya ardhi na ile chapter iliyotolewa katika TJRC report iko. It is time Wakenya must face the reality of their history. Tujue administration ya Kenyatta ilifanya nini, administration ya Moi ilifanya nini, administration ya Kibaki ilifanya nini, na administration ya Uhuru Kenyatta ilifanya nini. And what I want to advise Uhuru Kenyatta, keep your private interest out of the affairs of state, or otherwise we shall be able to attack your private interest. Keep away from state, everybody will keep away from you. Lakini leo mpaka makazi wa chini, kila mtu ajipiga kifua. That's why watu wanasema in Kenya, we must end the reign of dynasties and usher in a hustler nation ya kila mtu, which is equal to all and discriminatory to none. Kwa hivyo mwisho kumalizia, nataka kulizungumzia kidogo. Unajua tuliambiwa tuanze na hapo kwamba ile live transmission tulikuwa tunazungumza na taifa la Kenya kutoka Renaissance Center. Sisi watu muhimu. Wewe unaona Raila akienda live. Live ilikuwa ni yule jamaa Ombati yule. Sasa kitu ambacho nataka kuambia, sisi tukiwa viongozi hapa tumeshirikiana na wakaazi wa Buxton, tunapinga mjengo wa Suleiman Shahbal na county, kitu anachokita renewal program, na tutatoa misingi yetu na tutashirikiana na wakaazi kwenda kotini. Hii Suleiman Shahbal's project is the one of the most reckless form of land grabbing I have ever witnessed katika Mombasa yetu ya leo.
Suleiman Shahbal aja, sijui PPP, sijui nilipokwenda Malaysia, nilipokwenda Singapore, alafu nilipokwenda China, mapilau kweli. You don't have to go to Singapore to know these things. Ama Malaysia. You just need to read. Hata kwenda Singapore, akaangalia, akasema hii hatuwezi kufanya Buxton. Na mimi naishi pale Machura. Mbona hukuanza na Machura? Who the hell do you think you are? Wewe tulipokuwa tunawania viti vya ugavana, ukapinga ile project. Nothing has changed about that project. Not the PPP documents, RFP, request for proposal. Lakini sasa vile unipata wewe, it is right. That is the worst form of hypocrisy. Suleiman Shahbal, his idea of investment ni wakati yeye ndio investor. Wenzake walijitoa kwa vita sisi tulivyopigana. County ika advertise sites 8, 8 sites wali advertise. Na it was an international tender. Katika hizo sites 8 hakuna mtu yoyote aliyoapply katika hizo sites na 7 nyingine ulimwengu mzima. Mtu peke yake aliyoapply katika site ya Buxton ni Suleiman Shahbal peke yake. It shows you that the tender was not responsive, that the world, what Kenya, ulimwengu wajua, you cannot do business with Hassan Joho because he is a fraud. Lakini Suleimani sasa mashallah shapawa yeye investor 001. Ati sasa ati mimi nilikuwa nikiipinga ile project. Uliipinga because you wanted a piece of it. You are not fighting the exclusion. You are fighting for your inclusion. Your inclusion to it. When hii ndio shida ya sisi kuweka wafanyi biashara katika maslahi yetu. When private interest, Uhuru huku na makampuni yake ya kibinafsi, an SGR that terminates in his farm. Salala. An SGR that terminates in your farm. How shameless can anybody get? Shahbal naye ankuja, oh, special economic zone, Sheikh Maktoum, sijui Sheikh nani. Sheikh tuanze bwana. We can do this, we can run this county effectively without you. Kama Sheikh Maktoum, mtu akiwa governor wa Mombasa atakwenda kumtafuta. Sheikh Maktoum has no interest in Mombasa bwana. Oh, sijui Jabal Ali, nilikuwa hapo siku moja ninakaa nikaota Jabal Ali. You should read his articles. Wewe una haja kuota Jabal Ali, special economic zone is an obvious common sense issue. Lakini watu wamemtafuta mfanyibiashara mwenzao. Kuna mambo mengi sana yatakuja Mombasa in the next couple of years. Free trade zone, special economic zone, the blue economy. Wanajua kama hivi Joho alivyofanya, mkatie Shahbal chake, project itaendelea. Sasa sisi twasema hii is not a PPP, it is a JV, a normal property development joint venture. PPP ina misingi yake ya kiserikali. PPP needs to tuonesheni barua kutoka ile no objection from the government or the National Treasury ya kusema hii PPP ina overriding national interest. PPP huwa ziko katika misingi ya BOT, build, operate, transfer, not the disposal of public assets in a manner that is reckless. Leo wanatuambia the valuation ya ile ardhi pale, which is 14 acres, could be roughly at 200 million shillings an acre, could be roughly 2.8 billion. What common sense is it? Sure. Basic finishes, basic everything. Waje wafanya kama mambo makubwa ati ya Kidubai. Wewe kwani ulikuwa ishi wapi Dubai gani? Ama ile ya chini?
So we are asking you, keep off your fingers from the public jar. Toa mikono yako katika chakula cha raia. Na kama Mohamed Ali alivyosema, wewe kama ni taasisi, wewe ni financier, twakuhakikishia ukijiingiza katika hii nyumba, hii public housing project, which is through fraud, na nataka Mbarak ama DCI waangalie vipi hii PPP was arrived at without the proper feasibility. Sasa tukwambia wewe kama ni bank HFCK, wewe kama ni financier ulioko Dubai mwenyewe na Shahbal, I give you my word, there will be change in Mombasa in 2022. The government, the new government of Mombasa and the national government ya William Ruto will not honor any commitment that was made through fraud. We will not honor obligations.